Anayeitwa mtumishi wa umma anatokana na historia ndefu ya muda mrefu. Kwa historia tunajua mtumishi wa umma alikuwa ni, kwa historia yetu tulikotoka, alikuwa ni mtumishi wa Queen, a servant of the Queen. Lakini kwa sisi watumishi, kwa sisi ambao tunatokana na dini zetu, watumishi wa umma wameandikwa katika Biblia, wameandikwa katika misahafu. Sasa hebu tuangalie sifa za wale walioteuliwa kuwa watumishi. Wana sifa, wana vigezo, wana mambo ya msingi ambayo lazima wayakizi, na kazi yao ni kutekeleza yale walioagizwa na viongozi wao. Na nyinyi kama watumishi mmekuwa mkifanya hivyo, na wapongezeni sana. Chama hiki kimebeba dhamana kubwa kwa sababu kina wanachama wanaotokana na serikali za mitaa, na serikali za mitaa ziko nchi nzima, na ndio ambazo zimeshikilia utumishi wa umma, kwa sababu serikali kuu haiwezi kufika huko chini. Nyinyi mnafika mpaka kule vijijini, mpo. Serikali za mitaa zinaanzia kwenye mikoa, kwenye wilaya, mnaenda mpaka kule kwenye vitongoji, mpo mnawahudumia wananchi. Na hapa mwenyekiti ameyasema, na hata kwenye risala imejitokeza kwamba kumekuwa na baadhi ya viongozi wanawachukulia hatua, wanawakamata, lakini nyinyi mnasema mnataka watumishi wapimwe kwa malengo yanayopimika. Na sisi kama serikali tunakubaliana lazima wapimwe kwa malengo yanayopimika. Kwa vigezo, na nyinyi hapa leo maana mnapotaka kupima malengo yale, tunaanza kwanza kwenye chama ndani. Hatuwezi kuzungumzia mshikamano wala umoja nje, tunaanzia kwanza hapa ndani. Na nyinyi mmejiwekea utaratibu mzuri kwamba ndani ya miaka miwili na nusu mnakutana hapa kupima malengo yale mliyokubaliana kama mmeyatekeleza, na ndio maana ya mkutano huu. Kwa kweli hili sisi kama serikali tunaipongeza na tunawapongeza, ni zuri na myapime kweli kweli, na pale panapoonekana pana mapungufu basi mchukue hatua za kurekebisha hayo mapungufu, ili chama hiki mnavyoimba kiwe kweli ni chama imara ambacho kinatetea maslahi ya wafanyakazi wa serikali za mitaa. Ndugu wajumbe wa mkutano, katika kulinda na kutekeleza haki za wafanyakazi wa serikali za mitaa, waajiri nao hasa wakurugenzi wa halmashauri wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanafuata matakwa ya sheria za kazi hapa nchini. Aidha, wanao wajibu wa kudumisha mahusiano mema kazini kwa manufaa yao wenyewe na wafanyakazi wao. Nimesikia kilio chenu kwamba pamoja na kuwepo sheria na mifumo ya kulinda haki za wafanyakazi, wapo baadhi ya maafisa wa utumishi wanapuuzia hayo yote. Wapo ambao hawaheshimu sheria zinazohusu vyama vya wafanyakazi kwa kuwaondoa wanachama katika mfumo. Sasa najiuliza, lengo lao hasa linakuwa ni nini? Aidha, ninatambua kabisa wapo wanaowashawishi wafanyakazi kuto kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Ni vyema halmashauri zote zikatambua kwamba kufanya hivyo ni kosa la jinai, na wote watakaofanya hivyo tutambue kwamba kwa mujibu wa sheria wanastahili kupewa adhabu. Na mimi nawaahidi jambo hili nitamfikishia Mheshimiwa Waziri wa Kazi, nitamfikia Waziri Mkuu, lakini na uhakika atapelekwa kwa Waziri wa Kazi, msajili wa vyama huru vya wafanyakazi na kamishna wa kazi, ili waendelee kusimamia sheria kwa ukamilifu. Mimi naahidi na naamini kwa kutumia vyombo vilivyopo, sheria zilizopo, watawabana kisawasawa waajiri wote ili waheshimu sheria na kazi, sheria za kazi za nchi, na wale wote watakaokiuka wachukuliwe hatua na kuwawajibishwa ipasavyo.
Nchi yetu tumefika hapa tulipo, hatujaweza kufanikiwa vizuri kwa sababu ya vitendo vya rushwa, uvivu, uzembe, ubinafsi na mambo mengine. Haya yote lazima tuyakemee, tuyapige vita ili vitendo hivi viondoke. Lakini kuna maeneo mengine kuna utoro, kuna ubadhirifu na uwizi wa hela za umma, lakini kuna utovu wa nidhamu. Na hawa wote wanaojishughulisha, wanaojionyesha na hayo, wanaofanya hayo mambo ambayo sisi wanatugonganisha, lazima tuwachukulie hatua za kisheria. Endapo wafanyakazi wote watajiepusha na matendo haya maovu, kazi ya kutetea na kulinda haki zao itakuwa nyepesi. Otherwise, wasipoondokana na hayo, kazi yao ya kutetea haki itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo niwaombe sisi sote na wadau wote kuhakikisha kwa kweli tunayazingatia haya. Ni lazima wakati wote tukumbuke kuwa kila haki ina wajibu wake. Tekeleza wajibu wako, tetea haki yako. Kwamba kwa muda mrefu serikali zetu tulivyokuwa tumeziunda, mamlaka za serikali za mitaa, hasa zile tunazoita, unakuta kwa mfano labda Mbeya, kuna Mbeya mjini au Mbeya jiji, alafu kuna halmashauri ya wilaya ya Mbeya ambayo iko inazunguka vijijini. Ofisi zao zote zilikuwa ziko mjini. Sasa unashindwa kutofautisha hapa napokwenda ni kwenye manispaa, ni kwenye jiji au ni kwenye halmashauri ya wilaya. Vivyo hivyo tumeenda, kwa mfano, mimi nakumbuka agizo hili limetolewa Laela, tukiwa Laela pale, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, wako mjini katikati pale, wananchi wako huko wanaishi kwenye manispaa. Ndio Mheshimiwa Rais akatumia busara akasema halmashauri zote ziende kwenye maeneo yao ya utawala. Ndio hapo na tukasema ndani ya mwezi mmoja wahamie. Na mimi naungana kabisa na rais wetu mpendwa, bila hivyo hatuwezi kuhamia. Kwani kuja kuhamia Dodoma tulipitisha lini? Tuliamua mwaka 74. Lini tulihamia? Lini tulihamia? Na nyinyi ndio mpo, lini tulihamia? Hatukuweza. Na ndio maana baada ya kupiga akili, kiongozi wetu tukiona hili jambo linashindikana, wangelileta kwenye mijadala. Tungesema budget haipo, sijui haitoshi. Sasa unapofikia mahali kama hapo, lazima ufanye maamuzi magumu. Tulipotamka kila mtu ahamie Dodoma, budget ipo haipo, uhamie. Mbona wote tumehamia? Mbona leo tuko makao makuu? Na mimi namshukuru rais wangu. Bila kumpata rais kama huyu, kwa mtu wa kawaida wenye akili ya kawaida, hatuwezi kufanikiwa. Mambo mengi lazima tuyasukume. Lazima uwe na akili ambayo sio ya kawaida, unaweza kufanya yote. Ndio maana rais wetu mimi namuona sio wa kawaida. Ndio maana haya yote yanaenda kwa kipato hiki hiki kinawezekana. Kwa hiyo ukiniambia tuende taratibu, hatutafika, tumechelewa. Lazima tukimbie hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, ushauri wangu kwa wajumbe hao, pale walipohamia hamna nyumba, nyinyi ndio wa kwanza kwenda kujenga nyumba. Kwa hiyo nyinyi mtajenga nyumba zenu pale, kopeni, kajengeni nyumba, alafu kijenga nyumba hapo, jenga na vyumba vinne vya kupangisha, uongeze kipato cha kwako. Lakini kwa miaka 35 unamlea mtoto, eti achukue mali zako. Wewe nani alikupa wewe? Wewe ulipewa. Ndio maana hawawi na akili, mengine anasubiri hivi baba atakufa lini? Achana na hivyo vitu, wewe kula maisha yako basi taratibu. Kwa hiyo ninawapongeza kwa kuwa na chama imara cha wafanyakazi. Na napenda kuwahakikishia kuwa serikali yenu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sikivu. Tutaendelea kushirikiana nanyi, tutaendelea kuwasikiliza, tutaendelea kuwajali na tuko tayari kuchukua hatua pale inapostahili.
Serikali inayo dhamira ya dhati ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi nchini, na ndiyo maana tunajenga mazingira ambayo yatatufanya kwamba sasa mapato yawe mazuri. Unakaa hatuelewi, huelewi nini? Uoni? Mwenye macho anaona, asiyeona anasikia, asiyesikia anahisi na kugusa. Sasa kwa nini tushindwe? Kwa hiyo mimi nasema nimalizie kwa kusema mjiamini kwamba nyinyi ni wafanyakazi safi, mnafanya kazi ya msingi na serikali inatambua. Na nyinyi mnafanya kazi kwenye nchi iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu.